Mungu wetu ni mwema, ametupa kibali tena ili tuendelee. Ni siku ya tatu ya semina yetu ya Christmas, na hapo kesho tutakwenda kumaliza mchana. Kwa hiyo kesho tutamaliza mchana. Haleluya. Kesho tutamaliza mchana. Baadaye tutakutana tena Jumapili ijayo. Lakini tukumbuke pia katika wiki lijalo na penyewe tutakuwa na siku mbili. Tutakuwepo Jumapili ambayo ni tarehe 31. Jumapili yenyewe sasa ndio itakuwa komesha nafikiri. Tutakuwepo asubuhi, tutakuwepo jioni na usiku. Si ndio siku ya mkesha jameni? Mkesha wa kupokea nini? Mwaka mpya. Haleluya. Wiki lijalo tutakuwa na siku mbili. Tarehe 31 siku ya kuaga mwaka na tarehe 1 siku ya kuanza mwaka. Tutakuwa na siku ya kuaga mwaka na siku ya kuanza mwaka. Sasa kesho sielewi, nahisi nikazitiwa mambo mengine nikasahau. Napenda nikuandae. Uko tayari? Uko tayari? Jumapili ijayo. Jumapili ijayo. Andaa bahasha. Andaa bahasha. Baada ya kuandaa bahasha, usiweke hela ndani ya hiyo bahasha. Usiweke nini? Hela ndani ya hiyo bahasha. Ndani ya bahasha weka karatasi ambayo andika matatizo utakayoagana nayo tarehe hiyo, kwamba kwa heri. Simeeleweka hapo? Yale utakayo agana nayo kwamba kwa heri, kwamba hili na hili na hili na hili unayaweka hapo. Baada ya hapo tutakuja hapa, tutaomba Mungu, tutayahukumu hayo matatizo. Tutayahukumu. Baada ya kuyahukumu, kama tutapata kibali, tunayatia moto. Haleluya. Nimeeleweka hapo? Hiyo ni juma ngapi? Jumapili. Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 1, na penyewe andaa bahasha nyingine. Hiyo bahasha weka mambo ambayo ni ombi lako kwamba Bwana akutendee, kwamba haya ndio tunaenda nayo. Hiyo itakuwa ni juma ngapi? Jumatatu ambayo ni tarehe 1. Kwenye hiyo bahasha unaruhusiwa kutia chochote ambacho kitaambatana na maombi yako. Kwenye hiyo bahasha ni ya juma ngapi hiyo? Ambayo ni tarehe 1. Weka mahitaji yako, weka na chochote kama limbuko la mwaka. Unaweka chochote mle kwa kadri ambavyo Mungu atakusemea. Kwa kadri ambavyo Mungu atakusemea. Weka sadaka yako humo, tamka maneno, iweke, tutakuja nayo hapa. Sadaka yako na maneno utakayokuwa yameandika hapo tuyawasilishe kwa Mungu. Jumapili hiyo tutakuja na hizo bahasha ambazo Zimebeba matatizo ambayo tunayahukumu kwa Mungu. Kwa hiyo kila mtu atajua nini ataandika. Wenye kuandika utasa, wenye kuandika laana, wenye kuandika nini ambayo yamekuwa yakiwatabisha. Wengine ni magonjwa yamekuwa, yani ni kama usumbufu, anatoka yani anapona huyu anakuja huyu anapona huyu anakuja huyu, yani unakuwa kwenye mzunguko wa yale yale. Wengine kuna mambo wanafanya lakini hawafaniki. Yani kile utakachoona tu unakiandika, tunakuja kukihukumu hapa. Haleluya. Adui hataki kabisa wewe uongezeke, si ndivyo jamani? Hataki kabisa wewe uongezeke, maana najua ukiongezeka utapata nafasi nzuri kwa Mungu, utayafanya mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu. Lakini Musa akasema ni lazima tuongezeke, kwa sababu hatujui Mungu atataka tumtumikie kwa namna gani. Tunapoongezeka, Mungu anakuwa na ile nini, anaweza akafanya chochote kwako, lakini kuna wengine tunakuwa hakuna nafasi. Mungu anatamani afanye kitu na wewe au akutumie kwenye eneo fulani, lakini hamna eneo lile, huwezi, kwa sababu kuna mahali shetani amekubana. Haleluya. Kuna mahali shetani amefanyaje? Amekubana. Lakini tunahitaji Bwana atuongeze kwa namna yoyote. Kanisa pia liongezeke. Kanisa linapoongezeka, watu waongezeke, ili Mungu awe na uwezo wa kutumia yeyote apendavyo. Kanisa linapoongezeka, na vipawa vinaongezeka, karama zinaongezeka. Kwa Mungu anatumia mtu yote kwenye eneo lolote, wala hahangaiki. Lakini pia Mungu aongeze watu wa namna fulani, aongeze wenye mzigo wa kumtumikia Mungu, lakini aongeze matajiri pia, aongeze wasomi, aongeze watu wenye huduma, ili Mungu anapotaka kutumia anachukua tu. Mungu akitaka kuchagua kuchukua mtu humu akawe mkubwa sehemu fulani, kama anatafuta wasomi, unakuta kanisani wasomi wamo. Kwa hiyo, lakini shetani hataki hiyo. Yaani shetani hataki hiyo. Ndio maana majaribu sana. Mtoto ana akili akifika darasa la 6 tu anagoma shule. Unafikiri jambo la kawaida, kumbe ni adui anazuia wasomi wasiwepo. Mtu anafungua biashara, inaendaenda kidogo tu, yanainuka majaribu na matatizo. Mara mwanamke analeta anarogoma tu. Badala ya kupiga hatua za maendeleo wanaanza kesi za kugawana mali. Ni kuzuia. Hiyo ni shetani, wala sio jambo la kawaida. Maanake anataka azuie wasiwepo watu wenye mafanikio, wasiwepo watu wenye uwezo. Pale ambapo mnategemea sasa kuna vijana hapa tu, Mungu anaweza akawatumia kwa lolote. Shetani analeta kitu cha kuharibu. Hataki kabisa maendeleo, hataki maongezeko, lakini Mungu anataka tuongezeke. Na kwa sababu tumelielewa hili, tutaingia kwenye maombi kumwambia Mungu tunataka tuendelee. Hatutakubaliana na ushawishi wa Herode, ushawishi wa Farao wa kutuzuia. Tutamwambia Bwana tunataka tuende. Haleluya. Mungu ni mwema. Hebu tusome Wakorintho ya pili sura ya 3 mstari wa 18.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Tena
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tutabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Rudi ile Warumi 8, Warumi 8:28 mpaka hiyo 31.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
31.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Baadaye mwalike Bwana awe pamoja nasi.
Mungu wetu mtakatifu, Mungu mkuu, katika jina la Yesu wanao tunakushukuru. Tazama kanisa lako, tumekusanyika mbele zako Mungu wetu, maana tunaamini ya kuwa upo. Karibu sasa utuhudumie wanao. Mtumishi wako amesimama katika madhabahu yako. Tumie Bwana kuyanena yale uliyoyakusudia kwa kanisa lako jioni ya leo. Karibu Yesu, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu mwalimu, tawala na utamaraki, na zaidi Mungu wetu we kila kitu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Haleluya. Sasa ninaingia kipengele cha pili ambacho kina A na B. Jambo la pili na la tatu yanaenda pamoja. Kubadilishwa na kuwa mtu mwingine. Hapa ametuambia nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa lugha nyepesi ni wale wanaotembelea kwenye kusudi la Mungu. Kuna watu wanatembea na kusudi la Mungu maishani mwao, na kuna watu wanatembea na kusudi lao peke yao maishani mwao. Hapo kuna tofauti. Kuna mtu anakuwa yuko shuleni, lakini anajua bado anamuona Mungu hata kwenye masomo yake. Anaona Mungu amempeleka kule kwa kusudi, na kwamba atakapomaliza shule, hata kama ataajiriwa, bado anaiona ile ajira kama kusudi la nani? La Mungu, kwamba amepata ajira ili kupitia ajira yake atimize kusudi la nani? La Mungu. Anaelewa niko hapa. Mwingine pengine anasema sikuwa na hela, sikuwa napata pesa hata ya kutoa sadaka, nashukuru Mungu nimepata ajira, nimepata kachochote, ili hata nikienda mbele za Bwana niwe na nini? Na chochote. Anatembelea kwenye kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo mtu anaelewa kabisa kwamba niko hapa kwa kusudi la Mungu. Kwa kuna watu ambao duniani wapo lakini wanaishi kwa kusudi la nani? La Mungu. Wanajua niko kwa ajili ya Mungu. Mwingine anafanya biashara, hata akipata pesa anajua pesa hiyo ameipata kwa sababu Mungu ana kusudi na yeye. Kwa anajua kabisa kwamba Mungu amenifanikisha kwenye hili ili nifanye mambo haya. Mtu anayetembea bila kusudi la Mungu, narudia tena hapo, kuna mtu mwingine anatembea nje ya kusudi la nini? La Mungu. Akipata kazi inaweza ikamuondoa kwenye uwepo wa nani? Hiyo kazi aliyoipata. Akipata pesa inaweza ikamuondoa kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Sasa hiyo pesa kama imeipata kwa kusudi la Mungu, na hiyo pesa imemuondoa kwenye kusudi la nani? La Mungu. Mungu kama bado anamhitaji, anaweza kaiondoa hiyo pesa ili amrudishe kwenye kusudi la Mungu, ili atakapoipata mara ya ngapi? Ya pili, aelewe kuitumia kwa nani? Kwa Mungu. Yaani mtu anatembea duniani Lakini anajua yupo kwa kusudi la nani? La Mungu. Mwingine anajua kabisa kwamba hata uhai huu nilionao ni kusudi la nani? La Mungu. Niko hai ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Huyo mtu anatembea kwenye kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wameitwa kwa kusudi lake. Sasa wale ambao wameitwa kwa kusudi lake, wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowaita tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Kuwahesabia haki manake hapo unapewa kitu ambacho hukuwa nacho. Tunaona mpaka hapo? Unapewa kitu ambacho hukuwa nacho ili usitahili sasa uweze kulitimiza kusudi la yule aliyekuita. Muulize mwenzako, unajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Kwa nini tupo? Tupo kwa sababu Mungu anataka tuwepo. Sasa swali la pili, kwa nini anataka tuwepo? Hilo ndio kusudi la Mungu sasa. Jibu lile lingine. La kwanza, ukitaka kujua kusudi la Mungu, kwa nini tupo? Tupo kwa sababu Mungu anataka tuwepo. Tupo kwa sababu ameamua tuwepo. Kwa nini ameamua tuwepo? Hiyo sababu ya kuwepo, hilo ndio kusudi la Mungu. Na wale wanaojua hilo ndio wanajua wanaishi kwa sababu ya kusudi la nani? La Mungu. Sasa kuna mambo ambayo Mungu anayafanya ili kwenye maisha ya mtu kusudi la Mungu litimie. Tunarudia kitabu chetu tulichosoma, hiyo cha pili, second nini hiyo? Korintho.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
tukiurudisha utukufu wa Bwana,
tunaurudisha utukufu wa nani? Maanake kuna kitu kwenye maisha yetu Mungu alivyotuumba na lile kusudi ambalo alituumbia, kwa kujichanganya tuliuondoa utukufu wa nani? Wa Bwana, tukajichanganya. Sasa Bwana anataka aturudishe kwenye ule utukufu. Tukiurudisha ule utukufu wa Bwana,
kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja kwetu. Kwa hiyo tunapomtazama Yesu Kristo tunajiona ndani yake, na yeye anapotutazama sisi anajiona ndani yetu. Kwa hiyo ndio maana tukienda kwenye kioo, yani kile kioo kinakuonyesha wewe ulivyo, unajiona. Sasa Yesu Kristo tunarudishwa kwake ili sisi tujione ndani ya nani? Ya Yesu. Lakini Yesu naye ajione ndani yetu. Akitutazama sisi ajione yeye. Sasa hafurahii kutuona sisi tuko vibaya, ndio maana anaturudisha kwake atuba kwa kadiri tunavyokuwa pamoja na yeye na kuyafanya mapenzi yake, anatubadilisha taratibu mpaka ifike mahara tufanane na yeye. Sinaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo anatubadilisha ili ifike mahara tufanane na yeye. Nia yetu iwe kama yeye, tunavyowaza kama anavyowaza yeye. Sasa inafika mahara anataka tubadilishe ili ongezeko lake letu kwetu likapate faida kwake. Maana akituongeza hajatubadilisha, tutapata hasara. Maana kuna watu wengine ukizidishiwa ukaongezwa maeneo fulani na haujabadilika, hapo hapo unakwenda kuongeza na mke wangapi? Unaona sasa anachokihofia Mungu pia.
Ndio maana mambo haya yanaenda pamoja. Ongezeko liende na nini? Na mabadiliko. Haleluya. Kwa kadri Mungu anavyokuinua kwenda juu, ndivyo anavyotaka kubadilisha ndani umfanane yeye. Ukiinuka bila mabadiliko ya ndani, linakwenda kuzaliwa tatizo lingine. Badala ya kumpa Mungu utukufu, unakwenda kumtukanisha Mungu. Ongezeko letu liende pamoja na mabadiliko yetu. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Kwa kuna maeneo Mungu anataka kwa kadiri anavyokwenda anatusaidia huku nje, huku ndani anafanyaje? Kwa kuna wakati mwingine mafanikio yetu yanachelewa kwa sababu anahangaika na utu wetu wa ndani kuubadilisha. Yaani tumemgomea baadhi ya maeneo. Inabidi nje tusimame, maana ndani bado tuna vita. Anaona kabisa ndani kuna vita, tunahangaika naye. Lakini tukiwa laini, tukawa wanyenyekevu kwake, kwa kadiri nje anavyotuongeza na ndani tukubali kufanyaje? Kubadilika ili tumfanane yeye, ili maongezeko yetu yampe faida Mungu wetu. Tukiongezeka, tukaongezeka bila kubadilika, tutamchafua Mungu, tutamwaibisha, tutafanya vituko ambavyo vitakuwa aibu